Ni juu yako ewe Muislamu ujifanyie hisab, ujifanyie accountability. Mimi kama Muislamu ndani ya fitna hizi mchango wangu ni nini? Kwa sababu kila mmoja Mtume alayhi salatu wasalam amemwekea nafasi yake. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith alladhi rawahu al-Imam al-Bukhari an Abi Hurairah, rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam satakunu fitan, kutakuweko na fitna, zitatokea fitna ndani ya ulimwengu huu na balaa na shari ndani ya ulimwengu huu. Alqa'idu fiha khairun min alqa'im walqa'imu fiha khairun min almashi walmashi fiha khairun min as-sa'i waman yushrif laha yastashrifuha. Rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia ndani ya hadithi hii ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema satakunu fitan, kutakuwepo na fitna. Alqa'idu fiha, yule aliyekaa kikao kama kikao chenu hichi, yule aliyekaa katika fitna hizo, khairun min alqa'im, bora kuliko aliyesimama. Walqa'imu fiha, na yule aliyesimama katika hiyo fitna, khairun min almashi, bora kuliko yule anayetembea. Walmashi, na yule anayetembea ndani ya hiyo fitna, khairun min as-sa'i, bora kuliko yule anayekwenda mbio. Waman yushrif laha, katika riwaya nyingine waman yatasharraf laha, ay man yata'arrad laha waman yatasadda li hadhihi alfitna, yule anayejitumbukiza ndani ya hiyo fitna, yastashrifuha ay tuhlikuhu, fitna hizo zitamuangamiza. Nini maana ya maneno haya ya balagha aliyozungumza Mtume alayhi salatu wasalam? Kuna aliyekaa na kuna aliyesimama na kuna anayetembea na kuna anayekwenda mbio ndani ya fitna. Wanazuoni wa hadith Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari anakupa maelezo mazuri ya maneno haya ya balagha. Anakwambia hizo ni daraja za Waislamu, za watu ndani ya fitna, kila mmoja atakuwa na mchango wake, na kwamba madhambi na hatari na shari ya fitna itakwenda kulingana na kila mmoja jinsi anavyochangia ndani ya fitna. Muovu kabisa ndani ya fitna ni yule as-sa'i. As-sa'i, Mtume amesema as-sa'i maana yake kwa lugha ya Kiarabu anayekwenda mbio. Makusudio ya Mtume alayhi salatu wasalam ni yule anayesababisha fitna, yule anayeileta fitna hiyo. Kulikuwa hakuna fitna, watu wamekaa salama, watu wamekaa vizuri, kila kitu kiko sawa sawa. Ghafla aje atusimame mtu, atokee mtu azalishe fitna kati ya Waislamu. Huyo Mtume alayhi salatu wasalam amemwekea daraja ya as-sa'i, ndiye muovu zaidi. Chini yake almashi, yule anayetembea. Anayetembea katika fitna ni yule anayefanya bidii kuieneza hiyo fitna, anatafuta sababu za kueneza hiyo fitna iliyozaliwa. Kwa hivyo kuna mtu ambaye anazalisha fitna, huyo ni asai. Anakuja mwingine anachangia katika kuzalisha sababu za hiyo fitna, huyo ni almashi. Anakuja mwingine anaifanya hiyo fitna iliyozalishwa, huyo anaitekeleza hasa hiyo fitna, kwa sababu yule aliyekuja na fitna, yule anayezungumza fitna, si lazima awe yeye ndiye anayeifanya. Watakuja watu wakati wake au baada yake waje waitekeleze fitna hiyo. Hao Ndio alqaim, waliosimama ndani ya fitna. Halafu ije daraja nyingine, alqa'id, yule aliyekaa. Nani aliyekaa? Al-Hafidh Ibn Hajar anasema walqa'id huwa an-nadhir al-mutafarrij laha, ni yule ambaye amekaa kimya, yeye yuko mbali na fitna, hahusiki nayo wala haifanyi wala haienezi wala hakuwa sababu ya kuzalisha fitna hiyo, lakini amekaa yuiangalia. Huyo ni alqaid. Kwa hivyo kila moja ana sehemu yake, kila moja ana mchango wake wa shari na fitna ndani ya dini ya Kiislamu, ndani ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iliyobakia ni wewe ayuha muslim, baada ya kusikia maneno haya ujiulize, mimi nimechukua sehemu gani katika hadithi hii? Je, mimi ni alqaid au alqaim au almashi au asai? Kila ukipanda juu daraja zinazidi kuwa za shari, na kila ukirudi chini daraja zinapungua katika shari, lakini hakuna aliyesalimika.